We are going to further reduce the price of diesel by a further 10 shillings for the June-July cycle to help stabilize pump prices and provide additional relief to consumers.
Rais William Ruto wa Kenya amesema serikali imekubaliana kupunguza bei ya dizeli kwa shilingi 10 kwa lita kuanzia mzunguko ujao wa bei za mafuta mwezi Juni hadi Julai, hatua inayosema inalenga kupunguza mzigo wa wananchi na wafanyabiashara waliokuwa wakikabiliwa na gharama kubwa za usafiri wa bidhaa muhimu.
Thirdly, through the government-to-government fuel supply framework, we have secured guaranteed fuel supplies despite global supply chain disruptions, ensuring uninterrupted fuel supply availability across the country.
Rais pia alieleza kuwa serikali imeweka mikakati ya kuhakikisha upatikanaji wa mafuta unaendelea bila usumbufu, huku akisisitiza kuwa mgogoro wa bei ya mafuta umetokana na changamoto za kimataifa za usambazaji wa nishati kufuatia mvutano wa Mashariki ya Kati.
The arrangement has stabilized fuel pricing compared to the old spot market system, where prices fluctuated sharply every month. Before the G2G arrangement was introduced in 2023, oil importers faced intense pressure to secure US dollars in short timelines, driving rapid depreciation of the Kenya shilling and threatening fuel supply stability.
Rais Ruto amewataka Wakenya kudumisha amani na kutoa nafasi kwa serikali kushughulikia changamoto hiyo, huku akiahidi kuwa hatua zaidi zitachukuliwa kulinda uchumi na maisha ya wananchi. Hotuba hiyo imejiri siku chache baada ya mgomo wa kitaifa wa wahudumu wa sekta ya uchukuzi wa umma kusababisha usumbufu mkubwa wa usafiri katika maeneo mbalimbali nchini humo, huku maandamano yakisababisha vifo vya watu wanne na wengine zaidi ya 30 kuweza kujeruhiwa.
By easing pressure on foreign exchange demand and ensuring predictable supply terms.